Sasa mpenzi wangu, mimi nashauri tuondoke zetu. Hakuna haja ya kumwaga mama wala kumwaga mtu yoyote yule, maana mama yangu mimi namjua, lazima atataka mambo yawe mengi, atake kujua naenda wapi, nafikia wapi, mkwe wangu nani, shemeji zangu kina nani, wifi zangu kina nani, wana amani au wana makelele, nitaenda kuteseka au nitaenda kulala raha. Sasa mimi yote hayo siyataki. Nataka tukiondoka nikatulie zangu, sitaki mambo ya kutafuta tafutwa.
Unadhani litakuwa ni wazo zuri sisi kuondoka bila kumwaga mama yako? Huoni kama utampa wasiwasi na kumfanya awe na mashaka? Mimi nadhani ungemwaga ili walau na yeye awe na amani, ajue unakoelekea.
Amani, amani ya nini? We nisikilize mimi. Mimi ndo final talking, final say, ndiyo mtu wa mwisho kwenye maamuzi ya maisha yangu. Mama atabaki kuwa mama. Kwanza we hujui, yule mama yangu mchawi kwelikweli. Mimi mwenyewe nisikanroga nisipate mwanaume wa maana kwa muda mrefu. Yaani ninavyokuambia wewe umekuja kama umeletwa na Yesu, umekuwa kama baraka vile. Nakwambia hapa jambo la msingi, mimi tuondoke zetu. Kwanza wewe si Mkristo, alafu mimi Muislamu. Kwa hiyo tutachofanya, wewe utabadilisha dini ili unifuate mimi, tuone zetu.
Sawa, wacha niwasiliane na mwenzangu ili tujue ratiba ya ndege. Usijali, tutaanza safari na mimi nitakusikiliza wewe, kwa maana wewe ndio mwamuzi wa mwisho na ndiye mtu uliyenileta hapa. Nafikiri na wewe ungemaliza kujiandaa maandalizi ya mwisho mwisho, ili majibu yatakapokuja kuhusu safari tuondoke mara moja, wala tusiwe na muda wa kukawia.
Jamani, sasa mimi hapa ninachojiandaa nini? Hapa yenyewe na pensi ndani, nishajikoki kitambo tu. Yaani kama mwanajeshi nilikuwa najua vita vipo karibu. Mimi hapa I'm ready to go, wala sina tena muda wa kupoteza. Tuondoke zetu. Huyo mwenzako utawasiliana naye tukiwa huko mbele kwa mbele, asije mama akarudi akatukuta safari ikaingia doa. Jamani, yani hawa waganga wananimalizia tu hela zangu na tatizo haliishi, ndio kwanza linaanza. Mtu kutiana makofi kila siku, mtu haonekani. Bora niende zangu kukanyaga mafuta. Yaani leo safari moja kwa moja kwa mchungaji nikakanyaga mafuta, mambo yawe mazuri. Msije kufa kwa presha mimi. Uchawi huu nao unanitokea puani sasa. Watu nimewaua zamani, sasa hivi ndo wanataka kurudi. Mnarudia nini na nyinyi mbaki huko huko? Tubaki huko huko, we kuweza. Jamani, wifi, wewe si umekufa? Mambo gani tena jamani ya kutokeana tokeana, tunatishana. Mwanamke mbaya sana wewe. Wifi, umemuua kaka yako, umeniua na mimi kishirikina ili urithi mali, lakini bado unamtesa mtoto wetu. Nakwambiaje, nitakuchezesha kindumbwendumbwe, utaiona joto ya jiwe. Mwaka huu maji utaita mma wifi. Kumekucha. Sina namna jamani, hapa ni wahi tu kwa mchungaji. Yaani tu miguu inaniuma, ningekuwa naweza kukimbia. Hapa ni pa kunitoa mbio hadi moja kwa moja breki ya kwanza kanisani, nikafanya maombi na toba jamani. Ndio hivyo baba mchungaji. Kiukweli nina changamoto sana. Nimekuja nataka maombi. Nilisikia habari zako kwa watu. Wewe ni mchungaji mzuri, unaondoa majini, unawatoa watu uchawi na kufanya vitu vingi vikubwa. Na mimi nimekuja kwa sababu hiyo. Sina amani kabisa mchungaji. Najihisi kufa kufa.
Kwa Mungu hakuna kubwa wala dogo.
Unaweza ukaeleza dhambi ulizowahi kutenda na ukafanya toba, na moja kwa moja utakuwa umesamehewa. Eleza mama, ulitenda dhambi ipi na ipi?
Baba mchungaji, hili kanisa lako halina mapolisi, maana dhambi tulizofanya wengine za kupelekwa gerezani.